Ukisikia Yanga ni ya moto basi ujue ni ya moto kweli kweli. Naam, hii ni Soka Max. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi ni muda mzuri wa wewe kuchukua sekunde kadhaa kuweza kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, ili usipitwe na taarifa na habari zote za kimichezo zinazojiri na kuendelea ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kuna hili goli ambalo Prince Dube aliweza kulipachika, goli la kiufundi kabisa ambalo linazidi kuzua utata pamoja na migogoro, lakini pia uchambuzi wa goli hilo limekuwa ni uchambuzi wa upekee kabisa. Basi ikumbuke kwamba timu ya Young Africans iliweza kukipiga na timu ya CBESA ya kule Ethiopia, na tuliona mtanange ulikuwa mkubwa sana baina ya Young Africans pamoja na timu hiyo ya CBE, lakini timu ya Commercial Bank ilionekana kuzidiwa uwezo mkubwa sana na Young Africans mara baada tu ya Young Africans kuweza kumiliki mpira kwa muda mrefu sana, lakini makosa makubwa ambayo Young Africans waliweza kuyafanya ni kuweza kupoteza ama kulose nafasi za wazi kabisa za magoli. Wachezaji mbalimbali wameweza kujituma na kuhakikisha kwamba wanajichukulia ushindi, lakini kwa upande wa forwards pamoja na hawa wachezaji washambuliaji wengine wamekuwa wakikosa nafasi za wazi kabisa. Lakini kwa upande wa Prince Dube, yeye kwake aliweza kufanikiwa kupachika bao moja licha ya kuwa alikosa nafasi kadhaa, lakini bao hilo moja lilikuwa ni bao golden, goli fulani bila dhahabu ambalo limezua mjadala na kwenye VAR za Waarabu pamoja na Waethiopia wenyewe wamekuwa wakilijadili mara kwa mara. Goli hili bwana, huenda likawa wameona kuna namna jinsi mfumo wa pasi ulivyosukwa mpaka kumfikia Prince Dube na kuweza kulipachika bao hilo la kiufundi kabisa, tunaweza tukaliita goli la dhahabu, na ndio maana limekuwa likizidi kujadiliwa. Hii sio mara ya kwanza kwa wachezaji wa Yanga magoli yao kuweza kujadiliwa na kufika mbali. Kumbukwe hata lile goli la Aziz Ki ambayo aliweza kuwakosa kipindi kile Waarabu wale, lakini licha ya kuwa Yanga walitoka kwenye michuano bado goli lilizidi kujadiliwa na mwisho wa siku iliweza kusadikika kwamba lile la Ki kwa asilimia nyingi lilikuwa ni goli, lakini ilikuwa ni tayari tena Yanga walishatoka kwenye mfumo na michuano. Yote kwa yote ni kwamba Yanga inazidi kukimbiza na kuwasha moto vizuri, na ndio maana matokeo yake yanazidi kuonekana kila siku, na kadri masiku yanavyosonga mbele, basi tutarajie Young Africans kuiona inazidi kupiga hatua zaidi. Bana, nikukumbushe tena wewe mdau ambao bado hujasubscribe, huu ni wakati wa kusubscribe ili usiachwe nyuma na habari zote pamoja na trending news ambazo zinazozidi kujiri na kuendelea mjini kila siku.